What is happening YouTube mazee, karibuni sana to another piece of umbea. Leo sina maneno mingi because tumetoka pale kwa Doreen Mwende YouTube channel, ama sijui ni update, I don't know penye imekuwa, but we want to know the truth. Ndio maana tumekuja mara moja because safari ni refu na Riaga sijui ni nini mbaya naye, anasema tu woga woga bro, hapo hapa namvumilia, namwambia bro sikuwe hivi na hivi, but in the meantime karibuni hapa. Vipi Riaga?
Mimi niko fresh lakini si sana manzee. Mimi nasikia tu niko na uovu manzee hapa kwangu.
Nilikwambia ukue mtu, don't be a man of weak faith.
Hata kama bro.
Eh?
Mimi tutaona manzee. Mimi sijui hata niseme nini.
Hujui what's up?
Sijui.
Bro, karibu sana hapa.
Asante sana. Lakini mi chenye naweza ambia bro wangu, akuwe tu na hiyo imani. Bro, tushakuwa na ile imani. Mbona usiwe nayo sahi? Kuwa na hiyo imani na kuomba kwa unyenyekevu tu. Naona mama ashakuwa akituombea na watu pia washakuwa wakituombea. For that matter guys, asanteni sana. Maombi yenu huwa tunaona na inatufikia kila mara. Wakati huu tunataka maombi yenu, at least akuwe na imani. Unaona? So bro, be with that faith and be courageous. Tutapiga hii vita hadi tumalize. Unaona? Yeah.
Riaga, unasikia paka bro anakuambia aje?
Manzee, nitaamini tu lakini hii ndio nyumba bro.
Eh? Eh.
Hii ndio nyumba.
Twende kazi. So before hata tuende guys, with me niko na bag because hapa hivi kwa hii bag ndipo niligawa nikakuja na the anointing oil. So we are going to tunafungua paka hii mlango. Nilikuwa nimegawa kidogo kwa this kachupa hapa because nakumbuka the other chupa ilikuwa kubwa sana and yenye nilikuwa nimegawia, so tunasaidiana tu kwa hii maisha, si ni kweli? So Riaga, nyumba umesema ni hii?
Nyumba ni
Haya, fungua basi. Njoo, njoo director.
bro, si hapa niliacha kama watu.
Fungua tu bro, fungua tu, tuko na wewe.
Fungua tu.
Si watu walikuwa hapa ndani.
Fungua tu.
Fungua tu.
Sasa imepigwa kufuli bro.
Ha? Kuna kifuri?
Imepigwa kufuli na mimi niliacha.
Sijui kama director anatuona, sijui tukayaje. Kuna kifuri? Uko sure ulifunga? Ha?
Mimi time tulikuwa tumetoka hapa ndani ilikuwa imefungwa.
Ha.
Ilikuwa imefungwa by the way. Haikuwa imefungwa I mean, cause tulitoka mbio juu ya uoga.
Aha. Mkimbiza Doreen. Na uko sure mlikuwa naye?
Bro, nilikuwa naye.
Ulihakikisha haujafunga?
Door was remaining.
Bro, muingie tu kwanza.
Eh? Haya, tulia tutoe viatu. Ha? Uko sure? Is this the house?
Bro, usibaki nyuma, twende tu, tuko na wewe.
Steam. Njoo, njoo, tuko na stima inaakishiwa wapi?
Hapo.
Hapa? Ala? Uko sure? Are you sure? Uko sure hapa ndipo mlikuwa?
Hapa ni kwangu na mbona watu wako hapa ndani na mimi niliwaacha?
Ha? Uko sure hapa ndipo mlikuja?
Yeah, ni hapa ndio kwangu, si ati place tulikuja. This is my house. Hapa ni kwangu.
Hapa ndipo scene yote ili happenia.
Yeah, everything. Huo dime alikuwa amekaa pale. The so-called, nifungie mlango bro. The so-called Diana alikuwa amekaa pale. And then there is this girl mwenye anaitwa Queen Mother alikuwa amesimama hapa. Sasa tulitoka mbio. Na hata tuliacha kama hii nyumba haijapangwa hivi.
Okay, nikuulize, hebu nielezee scenario yenye ili happen.
Si ninakwambia kitu ili happen hapa. Vile tulitoka OC na my wife Doreen, kufika hapa hivi tukapata the Queen Mother and Diana wakikaa pale. Diana alikuwa amekaa pale, Queen Mother alikuwa amekaa hapa. Amesimama. So vile tu nimekuelezea hapo ndani alikuwa anafanya hizo vitu zake sijui hivi hivi. So mmoja sisi uoga ilituingia. Vile uoga ilituingia hata tukuomba. Cause tunajaribu kutoroka bro. Akutoroki. Na mimi hata if I don't feel like this is a safe place to be.
No, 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 no.
Okay bro, gain that faith. Be courageous enough.
Okay, nikuache hapa uishi hapa ndani.
No, sijasema hivyo bro.
Bro, njoo.
I'm with you.
Hata tutakaa kwa hizi viti. Njoo.
We are here three people.
Kuja.
Hatutakuacha.
Hatukuachi.
Tuko na wewe.
Usiogope, njoo. Kuja.
Hapana.
Usiogope. Nataka kunielezee from A to Z. Eh? Naona hata before tuanze show, kwanza tuombe tu. Tuambie Mungu asante juu sasa sioni any other option. Yeah? This is your house bana. Usikae kwa wenyewe na uko na kwako. So tushikane na mikono tuseme may the grace. Ni kweli? Tusimame tu. Sijui bag inaanguka.
May the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit with us now and forevermore. Amen. Ni kweli. Tukae chini niambie what happened. Tuko hapa.
Ah, bro bana, mi siko comfortable kukaa kwa hii nyumba.
Kaa chini Riaga.
Bro, Kato,
Hapana.
Kaa tu chini.
tafadhali. Niko na wewe, mi sitakuacha hapa.
Simwambie. Si mambo na
Huu ni ndugu
Niko na wewe.
si ati
yako, watoka nitoka.
I'm after you, bro.
umejua huyu at long last anatoka hapa na ataenda, unaona?
Najua.
Na mimi ndio
Bro,
But this is your house.
bro, ikifika ina point, okay, ikifika point nyamaza bro, nyamaza kwanza.
usiwe na uoga.
Ikifika point whereby unasikia unalala na shetani kwa nyumba bro, wewe unaweza fikiria nini?
Okay, najua it is not a safe place, but at least we have God within us.
This is not a safe place to be bro.
Unaona? Tuko hapa tukutafute solution. Bro, ukipata uoga, imagine hii nyumba utakaa, utahama kesho ama kesho kutwa ama hata uhame saa hii. Wewe uliacha nyumba, hebu nielezee vile uliacha hii nyumba yako.
Hii nyumba tuliacha hii kwanza ilikuwa huko kwa kiti, sijui nini. Sasa hata sijui ni nani amekuja hapa ameharibu.
Nani alipanga hizi shit?
I don't know. Sijui. That's the reason.
Uko sure?
Lakini acha niseme kitu kimoja bro.
Okay, that's the reason why nakwambia siwezi kaa hapa ndani.
Acha niseme kitu kimoja. Unaona? It is true. Unaweza hama hapa, si ndio? Lakini tuseme kuwa umeenda huko kwingine ambao unataka, si ndio? Still you have got that same thing you are telling us now. Hiyo uoga. Na hata hapa utakuwa unaishi kwa amani.
Bado atakufuata.
Na hapa naye I think we are raised from a mama's place where mama anajua kuomba na anatuombea kila siku. Hata hizo mascandals ambayo huwa tunapitia, huwa anatuombea.
Umejua kitu na tunaongelea hapa uelewi. Bro, ikifika moment by this hii nyumba inakaliwa na shetani.
Bro,
I cannot stay in this house.
let me tell you something. It is high time you face your fears. Hiyo kitu unaogopa, it is high time you face it. Si ni kweli bro? Face that thing. So nimekwambia sahi hata uhame hapa. Sikiza bro, sahi uhame hapa uende Thika, uende Nakuru, uende wapi, trust me. Kama hiyo kitu imeamua itakufuata, itakufuata kila mahali. Ukweli wa?
Ni ukweli, ni kukua tu courage na kuwa na ile imani. Usipokuwa na imani, hata uende wapi, shetani itakufuata.
Kweli. Shetani ako everywhere. You know, si siri, si ati anakaa Roysambu, anakaa Zimmerman, ako kila mahali.
Ingekuwa tu gaidi, tuseme ungeenda mahali, ungejificha, lakini ni shetani. Powers huwezi escape. So long as ni Mungu na hizi Biblia imetenda kila kitu. Imetenda mambo mingi.
Bro, umejua maybe sahii wakiapia hapa sahii, wewe ndio
Why don't you believe?
Hawezi ambia.
I think you've been rescuing me.
utakuwa mtu wa kwanza kukimbia.
Hawezi.
Bro, you've been rescuing me.
Hawezi. You asked for help and you are here to kutafuta that help. Naona, this holy water was given by Brian Nyandika. He is my friend and I'm sure he is watching. Na even my people know. Nimegawa hapa nikakuja nayo. Hii si chupa yenye nilipatiwa. I was given another chupa ingine. Umenipata? But uliniambia that hizo vitu zinaisha. Kama wewe mwenyewe ukinitafuta you had seen that zimeisha. Nimework nazo zimeishia, mina zimesonga, like everything is done. So this is your house na huwezi hama kwako uende ati ukae kwa rafiki yako. Pia kwa rafiki yako labda zitakutoka huko, zitakufuata huko. Unaona? Sikiza bro vile nakwambia, huu ni brother yako, ndugu wako watoka nitoke. So nakwambia usikuwe man of a weak faith. Just trust in God, alafu amini kila kitu itakuwa sawa. Kaa chini bro. Umenipata? Whatever happened here, it was a mess. Si ni kweli?
Okay, sasa mi nikuulize tu. Mimi niliacha hii nyumba ikiwa hata mess. Nani amekuja hapa ameifanya kila kitu, amefanya usafi and everything. My wife is in the hospital. Mi niliacha watu wawili hapa, obviously watu. Niliacha majini wawili hapa. So do you want to tell me that wao ndio wamefanya hii usafi and under what condition now?
Uliacha watu wawili, Queen Mother na nani?
Na the so-called Diana.
Na Diana. Si ni kweli? Na Diana ndio ulikuwa umesign kila kitu ukampa.
Yeah.
Right? Haya, haujui nani mwingine anakuanga na key isipokuwa wewe? Na isipokuwa wewe na your wife.
I'm the only, it's only me and my wife.
What about your friend?
Hakuna. Hakuna. Sasa mi naweza hata bro wangu mwenyewe hawezekana kiangu. It's only me and my wife.
Okay. I want to understand. Wewe tu peke yake na your wife. What about wale watu kuja hapa?
Like mabeshte wangu ama mabeshte sasa kiyangu, my key is my personal thing, unaona?
Wako na kifunguo? Ngoja kwanza.
Key yangu ni key yangu, si key ya kila mtu. Okay, wakikuja kunitembelea, they have to make a call, wa confirm kama niko kwa nyumba. Then I'll tell them definitely I'm in the house. Kama siko kwa nyumba, I'll just tell them you come on Saturday, I'll be free.
Unaona? So key yangu ni mimi niko nazo. Hata sijui vile walifunga hii.
Okay, na tumepata kama kifuri kwa wapi? Is the kifuri then? Umekuja nayo?
Kifuli niko nayo hapa.
Hii ndio ilikuwa imefunga.
Yeah.
Hii. Uko sure hii kifuri ni ya ukweli?
Yeah.
Uko sure hii kifuri ni ya ukweli?
Yeah, hiyo ni original kifuli by the way. Hiyo ni padlock ya ukweli.
Are you sure?
Na si nimeifungua. Ama hujaona?
Okay. Na time yenye umefungua unaiwekanga wapi?
Nimeifunga na iwekanga pale.
Pale juu. So that time before mkitoka bado ilikuwa pale.
Kwa
Na key zilikuwa kwa mfuko?
Yeah, keys zilikuwa kwa mfuko.
Mbona tusiseme tu ni Mungu ndo amefanya maajabu?
Sasa Mungu amekuja akafunga.
Okay. In as much as alifanya
For now, ingekuwa hizo scandals ziko hapa ndani bro, believe me. Kama zilikuwa hapa ndani, tungepata kama zinapiga kelele kelele. Unajua shetani na makelele zake. Obvious, hata powers za shetani ingetushika kwa hatungeingia hapa.
before hatungeingia hapa.
Cause they are strong. They are in a strong bond bro. Na sikudanganyi. Hata we kumbuka kuna siku tukiwa na we kwa maombi, si ndio? Ha? Shetani ikakuja kwangu. Of which wewe ndio ulinielezea kenye ilikuwa inafanyika. Unaona? Lakini maombi yako na venye mafasi walikuwa wanaomba ndo iliniokoa. Sasa hii naona umekosa ile faith. Mbona sasa?
Mbona bro? Kama wewe mwenyewe ulitoa huyo shetani maombi yako na kila kitu.
Bana, kuna vitu zingine hata wewe you can't explain. You can't explain. Because huwezi niambia bro, kwa nyumba yenye, okay, tuseme tu for example, kwa nyumba yenye ulisikia, hata saa hii nikwambie hii nyumba kuna mtu alijihang hapa ndani na uingie kama hujui, and then later on jirani wako akwambie, "Yuzi, umejua hii nyumba unakalia kuna mtu alijihang hapa ndani." There is something called tumor itakuwa inaku like utakuwa una moso kama unaishi peke yako, utakuwa unafikiria tu kila time.
Unafikiria tu kama yuko hapa.
Yeah.
So but najua
So right now umejua nakaa peke yangu cause my wife bado ako hosi. Huwezi niambia right now nikuwe tu in a normal condition.
I know, najua. But Riaga, this is your home. This is where you stays. Unaona? Nimekwambia hata kuenda hata kanisa, like kuomba Mungu, mafans pia pale hivyo they wana to support na maombi. Pia we mwenyewe unajua kitu unajisumbua nani nini, we mwenyewe huja accept kuitikia that things can happen. Sijui kama unanipata. We mwenyewe uko na ile uoga.
Yeah, no.
Uko na hiyo kitu inakusumbua. Unaona? Uko very weak. Very weak.
Not that I'm very weak bro. Hata wewe ingekuwa hii ni condition yako.
Najua, but we are here to find a solution for this. Because Riaga hautahama kwako because of ati uliacha the queen mother hapa. Sahi where are they? Where are they?
I don't know.
Wako wapi? Tuko na Biblia hapa. We have the anointing water.
Ama tutembee kwa hii nyumba kila mahali tuangalie. Cause me I'm not afraid bro.
We can do it.
Wewe ndo angalie huko.
Tunaweza angalia everything mpaka kwa chini ya kiti, everything, because sidhani Queen Mother anaweza kaa hapa ndani. I doubt. Akai hapa because Jesus ako na sisi. Unanipata? Na sisi nimekwambia, si tumekuja na Roho Mtakatifu, tumekuja na the water and everything. Trust me, nothing is going to happen in this house. Just believe. Na hata ikikuja, nimekwambia huyu ni ndugu watoka nitoke, na haezi kufanyia kitu mbaya. Kama yeye mwenyewe ulimtoa zile shetani zilikuwa zimemuingia kwa maombi yako and everything, mbona si wewe? Mbona si wewe Riaga? Ha? Mimi nakuuliza a very simple question. Mbona si wewe? Because
Umejua another thing which is worrying me is about my properties. Unaona? I don't understand vile mtu ananiambia okay, it's not about praise and worship hapa.
Do you want us to start praise and worship? Yani ama tufanyaje?
It's not about praise and worship hapa hivi. Me I'm talking facts. Unaona? Cause huwezi sasa sahii nikiambiwa the house I'm sitting right now, the house I'm owning, nyumba yenye tuseme najenga huko and everything, the land. Sahii mtu aniambie, umejua hiyo niliambiwa bado sijaamini. Mtu sahii akuja aniambie right now, like wakuje waniambie au watu wakuje waniambie mimi ni stranger huko. Unaona? So umejua I have to act fast.
And acting fast, mi sijui hata nitafanya nini. 'Cause hapo niliambiwa tu, bado sijaona hizo documents.
Acting fast. Yeah, ulipewa story. But wewe mwenyewe have you sahi si uko sawa, Riaga?
Yeah, mi niko sawa, but si hata uoga, bro.
Isipokuwa ni uoga uko nayo, si ni kweli?
My wife is lying in the hospital.
I know, I know. So that is why I'm telling you. Please, the first thing is, hata tuseme wife atoke hospitali, wewe unaelewa tu ni mjamzito, si ni kweli? Ako na ujauzito, si ni kweli? Saa hii hata tuseme mtu ametoka that hospitali amekuja hapa, eh? Atakuja kukaa wapi? Mtaenda kukaa kwa beshte yako?
But I want to act fast, manze, hata nikitafuta.
Mimi I'm asking, utaenda kukaa kwa beshte yako?
Siwezi mrudisha in this house in the first place.
Let me tell you something. Kukaa kwa beshte is tafuti solution. Nimekwambia face that fear. We are here for help. Uko hapa kutafuta tu justice, like kila kitu iko sawa. So huwezi niambia that tutahama kwako ati uende your wife hospitali, mkuje hapa ati mkae kwa bro. I think this is your younger bro. Si ni kweli? So utaenda tu ukae kwa brother yako mdogo na bibi yako.
Sasa hakuna venye naweza mhost.
Si ndio? That is the point. Unaona? Penye brother anakaa, sasa maybe sasa yeye atoke awaachie. Right?
Obvious.
Si ndio? So bro, the only thing is this is your home, this is where you live. Tutaomba, tutatakasa, tutamwaga even the anointing oil. Alafu utaniambia the results after this, because mi na believe hakuna kitu iko kwa hii nyumba. Kama basi tumefika na tujapata, tumepata kumepangwa, kumefanya anything, we don't know who did this because hatukua, right? But the point is, bro, wacha uoga, wacha uoga. Nimekwambia hapa it's a matter between life and death. Your wife at the hospital, you don't know her condition and status. You yourself unahama kwako. Mbona tusilete mtumishi wa Mungu basi? Tuko hapa, we have the anointing oil. We ourselves, we believe that tunaweza fanya hii story yote. Sio kama unanigeta, Riaga.
Unajua we bado hata sikuamini. Maybe unaweza kuwa ni setup. Kwa sababu unajua we na Maxwell mlikuwa hivi kitambo.
No, no. No, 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 no. Which setup? Which setup? Mi mwenyewe I can't recall the last time niliona Maxwell. I can't recall because nimekuwa na case mingi sana na zimechukua months. So nimekuambia hata tuseme Maxwell is not a ghost. Maybe he's a human being. Si kweli? Wewe ni mwenyewe unasema uliacha Queen Mother na Diana. Si kweli? Watu wenye wewe unawajua uliwaacha hapa. Haukuacha Maxwell. Si ni kweli? So this is not ati ni Maxwell amehusika, no. It is them. Na hiyo ni spirit, that is demonic. So tuko hapa ni either kama basi wewe ndio unahusika na hizo vitu zote tukufanyie sherehe. So kama kuna kitu nataka kuongea, please do it. Sema tu ukweli, tutafute solution. Because we want the best. Mimi nakwambia face that fear. Usiogope ati uanze kuhepa ati because ya kitu ili happen. Face your fears.
But unajua mi hapa, sincerely speaking, I cannot live in this house. That is the fact.
Maybe for today, but mama for right now, okay, but the next minute you'll be here.
Okay. Sidhani.
You will.
Sidhani. Because umejua, manze, this is a matter of life, unaona? This is a matter of life. Because umejua nikikaa hapa ni kama mimi ndo najitakia vitu zingine. Ni kama mi, and I guess this was just a setup because sidhani vile I don't even okay, sidhani hata vile nyumba imepangwa.
Nyumba imepangwa.
Hata I can't even manage vile hao watu walikuja kujua kwangu and everything. I can't even manage because manze nimehama hii Nairobi. Nimehama. Sasa sijui wanataka niende US ndio nikuwe free, ama huko US pia watanifuata.
Hata unajua Riaga, hata uende US bado kitu kama imeamua ishaamua, si ni kweli? So wewe mwenyewe you need to first of all you accept and you believe that it has happened. Umenipata? Then yourself ujitakase wewe mwenyewe. Hata kama ni to a man of God, muombe tu, like hata muinvite hapa. We have a praise and worship, like hata muombe. Sijui kama unaniget.
Mimi nasikia those people are coming here na nasikia watu wananiambia ati nilikuwa nawatandika na wanyorosha viboko.
Yeah. That was not you. That was something. Unajua nimekwambia wewe ndio unaruhusu hiyo kitu iko ndani yako. Si ni kweli bro?
Yeah.
Wewe ndio unairuhusu. So the point is you accept isha happen. So what next is kutafuta solution because of the unborn kid and Doreen and still yourself.
Okay bro.
Yeah.
Let me stop you a bit. Naona at times hata mimi mwenyewe narudi chini. Unaona hizi shida ambayo bro anapitia, tushazipitia. Like nikianza tu kuna rate, maybe nitanarrate hadi kesho. Sio mara ya kwanza kupitia hizi shida, ni mingi bro, of which tukizicompile tu hivi I think maybe zinaweza toka hapa. I don't know. So for this matter, nadhani if bro akianza kuwa weak, ni tu maybe tukae, ukikaa tu na yeye at least, ama ni maombi ndo ita break hizi weaknesses, unaona? Na tusipofanya hivyo, I think my brother still will remain the way he is now.
Exactly.
But if we pray, because our God is not that God who lies to us, ama anatuangalia kwa umbali, si ndio? Unaona?
Kweli.
Na hiyo ndo tunataka sahi. So if in any case this holy water can help us, or prayer can help us, because like for example, if my brother is in a problem, I too am in a problem.
Sure. Sure.
Mom is in a serious problem kutuliko sasa, cause anajiuliza tu kama Ayubu, how did I came up giving birth to these two sons, which by now they are suffering?
Mwende.
Unaona?
Kweli.
So you are now our role model here, and you are the one to give us now the solution. Unaona? So if it is a matter of prayer, if it is a matter of holy, holy, holy water, do it. And if it can give us some fruits, we see now. Tuone, sawa.
Sawa.
Yeah.
So, Riaga, kenye tutafanya, first of all tutaomba. After maombi, tu splash holy water kwa hii nyumba. Umenipata? Na usikize vizuri. Nakwambia first of all tuombe. The next thing to splash holy water kwa hii nyumba. And the next thing, I'm not going anywhere. We are staying here to see even the result. Hata kwa usiku nitakaa tu hapa. Ifika kesho tutakaa tu hapa. We'll give these people results. Na watu wanatuombea Riaga. Your mother pia anatuombea mahali hapo. Umenipata? Even ourselves tunajiombea. Na kitu nimekuambia usijaribu kusahau, it is your wife and their unborn kid. Sasa they are much important. Umenipata Riaga? Then this holy water, trust me, after tumemaliza everything, I'll leave it to you. Ndio in case anything happens, you use it. Sawa sawa. So nikwambia first of all we pray, the next thing tuchape maji, tuchape the holy water na kuamini. Usichape tu hivyo hivyo. Umeona? Ukiona sasa imeshindikana, sasa we go to a man of God, someone anointed by God. Sisi ni kuleta that thing, then God anafanya kazi yake. Sasa hizo vitu tatu. Na nimekwambia siendi. I'll be with you today and even tonight. So the rest will come tomorrow, tutajua WhatsApp. Sasa Riaga, uwapatie result, uambie kama kuna change ama maybe tujue everything. Sasa Riaga. So uami na wache uoga. Sasa tuko na ndugu yako hapa na tuko na wewe. That is the only solution. But nakwambia kitu muhimu pia wewe amini that this is not going to happen anymore. It will be the end of everything. Sasa Riaga, you asked for help na tuko hapa kusaidiana. Sawa? Sawa sawa.
It's okay.
Tumeagree utaamini sasa.
It's okay.
Usikuwe na weak faith, sawa?
It's okay.
Bro, before tuende kwa maombi, kitu naweza taka kusema labda before tuende kwa maombi.
Inaweza encourage tu akuwe na faith. Hiyo ndo kitu muhimu, na kuwe courageous. Only that.
Only that. So, Riaga, uko tayari? Tusimame. Tusimame tumalize hii shughuli. So, bro tuombeshe. Yeah, shika.
For that matter, ningekurequest tu utuombee, cause the moment we are here, ni wewe ndo utatupea solution.
Okay. Sawa.
Yeah, so wewe ndo tuombeshe.
Sawa, haina shida. Tushikane mikono and tuamini na tuombe. Si ni kweli? Father God, we come before you this evening. We thank you for the day. Tunaomba ukuwe pamoja na Riaga in the family, even Mwende mahali yako pale hospitalini, ona status yake, ona condition yake, ile machozi analia iishe kabisa kabisa kabisa. Hata Riaga vile ako na uoga, tunasema shindwe shetani mwenye ako kwa hii nyumba, mwenye alifanya hizo story zote, hata huyo Diana na Queen Mother washindwe katika jina la Yesu Kristo. But tunaomba tukiamini. Amen. So Riaga, sikuwa na imani Kenya iko huku, tunasema that itaisha kabisa. Nimekuambia first of all uamini tu, unaona kila kitu uamini tu.
Unaona? Mimi tu usiogope, mwenye alipanga hizi vitu. Ha? Unaona? Kama ako kwa hii kiti Riaga. Unaona? Unaona? Bro. Unaona? Kama ako huku hadi kwa stairs. Hmm? Napanga everything. Kila kitu. Guys, tunakaa hapa na wewe. So Riaga, siamini. Anything yenye inakuja tunaisherehekea. Tunaifanyia sherehe. Sawa sawa.
Sawa.
So bro, nimekwambia imani ni ya maana. Guys, hapa hatutoki ngo. Tupatane. Tuwapatie results. Asanteni.